Othman kwa mahari yake uliokubaliana.
I say, Nyie. Wanasema dunia haina siri, lakini dunia ina siri I say. Dunia ina siri, kuna watu wanaweza kutunza siri. Yaani Diamond pamoja na Zuchu wanatakiwa wapewe zawadi I say. Kumbe hawa watu walishafunga ndoa. Walishafunga ndoa na walienda kwa mufti, si kwa shehe sijui huko. Nyie. Na ukubwa wake Diamond, kwa jinsi anavyofuatiliwa Diamond na wambea vyombo vya habari. I say hii imekuwa surprise I say. Imekuwa surprise. Yaani baada ya masekeseke yote hayo ambayo tulikuwa tukimtetea Zuchu, mambo yaliyotokea pale kwenye harusi ya Jux ule usiku, kumbe amemkwaza, yaamini amemuumiza sana Diamond mpaka ameamua kufukunyua kwamba kumbe walishafungaga ndoa yeye na Zuchu. Sasa I don't know what happened, lakini leo hii ndo mambo yametoka hadharani. Watu wanajua kutunza siri. Wanasema hata siri ya watu wawili sio siri, lakini watu wanajua kutunza siri, kwa sababu kama Diamond Platnumz asingeileta hili hadharani, maana yake mpaka sasa tusingejua chochote. Tusingejua chochote. Sasa angalia hapo walipokuwa wakifungishwa ndoa, alafu angalia pia na video ambayo baada ya kufungishwa ndoa ambayo Zuchu mwenyewe anasema we are married. I say.
Zuhura Othman kwa mahari yake mliyokubaliana, ambayo umeilipa yote. Sema naam, nimekubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake uliyokubaliana.
Naam. Nakubali kumuoa Zuhura Othman kwa mahari yake tukubaliana. Hizo naniliu jambo lako.
Mume wangu. We are married.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.